Ni Jumatano ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023 na haya ni maeneo mbalimbali kutoka hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi, ambapo leo utakwenda kushuhudia burudani ya soka ligi kuu ya NBC kati ya Wauaji wa Kusini Namungo Football Club dhidi ya Mnyama Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika dimba la Majaliwa majira ya saa 1 za jioni. Naona hapo wafanya biashara mbalimbali tayari wapo hapo, mwenye kuuza jezi anauza jezi, lakini pia kuna biashara nyingine mbalimbali ambazo zinafanyika hapo, na hicho ndicho ambacho kinaonekana hapa Ruangwa mkoani Lindi. Na sisi Mpenja TV tupo hapa kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kinaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Na kwenye mtanange huo Simba Sports Club anaingia akiwa na alama zake 63 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, yuko nafasi ya pili akitanguliwa na mtani wake Yanga Sports Club ambaye ana alama 68. Simba yeye yuko na alama 63, michezo 26 ambayo tayari ameshacheza, ameshinda michezo 19, ametoa sare michezo 6 huku akipoteza mchezo mmoja. Na wenyeji wa mchezo Namungo Football Club wamecheza michezo 26 huku wakiwa wameshinda michezo 10, wametoa sare michezo 5, wakiwa wamepoteza michezo 11 na alama ni 35. Ukiona tofauti hapo ya alama unaona ni kwa namna gani ambavyo mbungi inakwenda kuwa ya kukata na shoka. Simba Sports Club na Namungo Football Club walikutana tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2022 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, huku Simba Sports Club akiwa mwenyeji katika dimba la Benjamin Mkapa, ambao mchezo ulimalizika kwa Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Je, leo katika dimba la Majaliwa itakuwaje? Mimi na wewe hatufahamu, tusubiri dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitakuja kuamua kama ni Namungo Football Club ama ni Simba Sports Club. Unaona hapo maeneo hayo yanapendeza kweli kweli, lakini pia nje ya uwanja wa Majaliwa pia unaweza ukaona hapo watu mdogo mdogo wameanza pia kujongea jongea hapo. Tukutane kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na mimi ni Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata, St Mary's. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Shwari. Endesha gari haraka.